Praise God. Hallelujah.
Mungu, haleluya.
Clap a hand to Jesus, first of all.
Pigia Yesu Kristo makofi Bwana wetu, mpe sifa.
Give him praise. Give him praise. It is true, we are more than a conqueror.
Sisi hakika sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than a conqueror.
Sisi ni zaidi ya washindi.
You can clap a hand to Jesus.
Naweza kumpigia Yesu makofi.
You can give him praise.
Mpatie sifa kadiri uwezavyo.
Better you can. As you know, he deserves all the praise.
Kama unavyojua anastahili sifa zote, anastahili utukufu wote.
He deserves all the glory. If you believe he deserves all the praise, you can give him praise.
Kama unaamini anastahili sifa zote, mpatie sifa, mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise, give him praise. He is the same God.
Yeye ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele yote.
Yesterday, today, and forevermore. In Christ Jesus, we are the winner.
Ndani ya Kristo Yesu sisi ni washindi.
In Christ Jesus, we are the successful people.
Ndani ya Kristo Yesu sisi ni watu wenye kufanikiwa, na sio nje ya Yesu, lakini ni ndani ya Yesu.
Not out of Jesus, but inside Jesus. So if you believe in Jesus Christ, you're a successful person.
Kwa hiyo kama unamwamini Yesu Kristo, wewe ni mtu aliyefanikiwa, unaweza kumpigia Yesu makofi.
You can clap a hand to Jesus. You can give him praise.
Patie sifa, patie sifa, patie sifa, patie sifa.
You can give him praise. You can give him praise. You can give him praise. It's all about you and Jesus Christ.
Ni swala la wewe na Yesu Kristo.
We are more looking around.
Tunaangalia angalia sana, tunaangalia vinavyomzunguka.
More looking around. Oh, it's about you and Christ.
Unajua ni swala la wewe na Kristo.
Life is between two people.
Maisha ni kati ya watu wawili, wewe na Yesu.
You and Jesus. But you're more looking around.
Lakini unaangalia zaidi yanayokuzunguka.
Who is on my side?
Nani aliye upande wangu?
Whether somebody's on your side or is not on your side.
Labda ukiona kuna mtu yuko upande wako au hayupo upande wako, chenye maana zaidi ni wewe kuwa pamoja na Yesu.
What matters, it is you to be with Jesus. I mean, the strength of the human being,
Namaanisha nguvu za mwanadamu ni Yesu, ni Yesu.
it is Jesus. It is Jesus. Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But when you look around, you are saying who, where, he is.
Lakini ukitazama na kuzunguka unasema ni nani, wapi?
No, no, no. You are wasting your time.
Hapana, unapoteza muda wako.
You are successful.
Mafanikio yako ni matokeo kati ya mahusiano wewe na Yesu.
It's a result between relationship. You and Jesus. Us and Jesus, we are majority.
Sisi na Yesu tuko pamoja.
The falling down of the Christian
Anguko la Mkristo
is when we're looking around.
ni pale tunapotazama wanaotuzunguka.
Who is on my side?
Ni nani aliye upande wangu?
You don't need to look who is on my side.
Haupaswi kuangalia nani aliye upande wako, unapaswa kumwangalia Yesu.
You need to look at Jesus. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
What makes devil to shake the face of people?
Ni nini kinamfanya shetani aitikise imani za watu?
To shake the face.
Atikise imani.
Your faith
Imani yako
is when you don't know where your strength is.
ni pale unaposhindwa kujua nguvu zako ziko wapi.
Praise God, hallelujah. When you don't know where my strength is,
Usipojua uimara wako uko wapi, ni rahisi sana shetani kukutikisa.
it's very easy, devil, to shake you. But in reality,
Lakini katika uhalisia kama Mkristo, kitu kimoja tunachohitaji ni kujua kitu kimoja, kwamba wewe na Yesu
as a Christian, one thing we need is know one thing, that you and Jesus, you are majority.
ni wamoja.
And Jesus, he knows
Na Yesu anajua
the part of the right friend that will be for your life.
sehemu ya rafiki mzuri ambaye atakuwa kwa ajili ya maisha yako.
Praise God, hallelujah. We are praying many prayers, but most of Christians, we are not checking our relationship.
Unajua tunaomba maombi mengi sana, lakini Wakristo wengi hatuyakagui mahusiano yetu.
We are checking more our relationship, how it look like
Tunaangalia zaidi mahusiano yetu yanaonekanaje na watu wanaotuzunguka.
with the people who are around us. That is not a true checkup.
Huko sio kujikagua kuliko halisi.
The first pure checkup
Kujikagua kuliko halisi kwa kwanza ni kati yako wewe na Yesu.
is between you and Jesus. Do you have that inner relationship?
Je, una yale mahusiano ya kina?
Because the main loss to a Christian
Kwa sababu kupoteza kuliko kukubwa kwa Mkristo
is when you lost the relationship.
ni pale unapopoteza mahusiano.
When you lost the relationship, your life is in danger.
Ukipoteza mahusiano, maisha yako yako hatarini.
But when you check relationship,
Lakini ukiangalia mahusiano,
Outside people, they may see you,
Kwa nje watu wanaweza kukuona umepoteza maisha, lakini katika uhalisia wewe ni mtu uliyefanikiwa.
you have lost life. But in reality, you are a successful person. But do we have time?
Lakini je, tuna muda?
Do we have the time?
Tuna muda huo?
Do we have time?
Tuna huo muda?
Do we have time?
Je, tuna huo muda?
Or do you have time
Au una huo muda
of building and doing a checkup of your relationship
wa kujenga na kuyakagua mahusiano yako kati yako wewe na Yesu Kristo?
between you and Jesus Christ? If you don't have time to build and not have time to check, it's very, very hard
Usipokuwa na muda wa kujenga na usipokuwa na muda wa kukagua, ni ngumu sana kujua
to know if you are in relationship.
kama uko kwenye mahusiano.
The Bible is telling us, in our life, we don't need a perfect people.
Biblia inatuambia kwenye maisha yetu hatuhitaji watu wakamilifu, tunahitaji watu sahihi.
We need the right people. I don't sound like getting me. Hello?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
In your life, you don't need a perfect person in your life
Kwenye maisha yako hauhitaji mtu mkamilifu kwenye maisha yako
to be the part in your life.
awe sehemu ya maisha yako.
We know one thing.
Tunajua kitu kimoja,
The inner part of your life
sehemu ya ndani sana ya maisha yako ni Yesu.
is Jesus. Praise God. It's Jesus.
Sifu Mungu, haleluya.
There's another human part.
Kuna sehemu nyingine za wanadamu.
Praise God. Hallelujah. I think you know when you have the shop, you open the shop, you cannot buy and sell yourself.
Nafikiri unafahamu, unapokuwa na duka, umefungua duka, huwezi kuuza na ukanunua wewe mwenyewe.
And you buy the things, or you sell the things and you buy yourself.
Unanunua vitu, unauza na kununua mwenyewe.
Yes, I mean you are going to the market, you buy the thing that you want to go to sell.
Maana yake unaenda sokoni, unanunua vitu ambavyo unataka ukaviuze.
After going there, even you become a customer of what you buy.
Baada ya kufika pale unapotaka kuuzia, wewe ndio unakuwa mteja wa kuvinunua.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
So we have
Kwa hiyo
the inner part of our life.
tuna sehemu ya ndani sana ya maisha yetu
Who is Jesus Christ?
ambaye ni Yesu Kristo.
But we have the part of a human being
Lakini tuna sehemu ya wanadamu kwenye maisha yetu.
in our life. As we talk together, kind of like husband and a wife, right?
Tunazungumza kama vile mume na mke.
All of you, you know that you are a man.
Ninyi nyote mnajua kwamba wewe ni mwanaume na Mungu amesema sio vyema mwanaume aishi peke yake, nitampatia msaidizi, nitampatia msaidizi.
God said, it's not good a man to be alone. I will give a helper, right? I give a helper. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So the right helper is from what?
Kwa hiyo msaidizi sahihi anatoka kwa nani?
From what? From God.
Kutoka kwa Mungu.
So God, He cannot give you a perfect friend.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa rafiki mkamilifu, hawezi kukupa
He cannot give you a perfect partner.
mshirika mkamilifu, lakini Mungu
But God, He will give you a right partner. Praise God. Or a right friend.
atakupa rafiki sahihi.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, when God, He give Adam Eve,
Biblia inatuambia Mungu alipompatia Adamu Eva,
He give the right person, not a perfect person.
alipatia mtu sahihi, sio mtu mkamilifu.
As a Christian, what makes most of Christians to cry?
Kama Mkristo, kinachowafanya Wakristo wengi walie
Because they are more looking at perfect people in their life,
kwa sababu wanaangalia zaidi wakamilifu kwenye maisha yao na sio watu sahihi kwenye maisha yao.
not the right people in their life. Because the right people in your life, they are there to help you to succeed.
Kwa sababu watu sahihi kwenye maisha yako wako pale kukusaidia ufanikiwe.
They cannot have jealous with you because they are right people in your life.
Hawezi kuwa na wivu na wewe kwa sababu ni watu sahihi kwenye maisha yako.
They know when you will succeed, they will succeed because they are right people.
Wanajua ukifanikiwa na wao watafanikiwa kwa sababu wao ni watu sahihi.
So in every department,
Kwa hiyo kwenye kila idara,
whether you are working or you have company, you don't need a perfect people.
iwe unafanya kazi au na kampuni, hauhitaji watu wakamilifu, unahitaji watu sahihi.
You need the right people. The right people. The work of the right people in your life is to make sure they are helping you.
Watu sahihi. Kazi ya watu sahihi kwenye maisha yako ni kuhakikisha wanakusaidia, wanafurahia kufanikiwa kwa sababu ni watu sahihi kwenye maisha yako.
They are happy to see you succeeding because they are right people in your life. I mean, the right woman in your life.
Na maanisha mwanamke sahihi kwenye maisha yako yuko pale kuhakikisha unafanikiwa, yuko pale Anakuombea.
He's there to make sure you succeed. He's there to make sure He's praying for you. He's there to make sure when you cry, he's wiping away your tears because he's a right woman.
Yuko pale kuhakikisha pia anafuta kwa sababu ni mwanamke sahihi.
So what do I mean?
Kwa hiyo ndio maanisha nini?
A perfect woman in your life, his work is to collect you.
Mwanamke mkamilifu kwenye maisha yako, kazi yake ni kukusahihisha tu.
So meaning, a perfect friend in your life is there not to help you.
Maana yake rafiki mkamilifu kwenye maisha yako yuko hapo, sio kukusaidia,
Praise hallelujah. To collect you.
ni kwa ajili ya kukusahihisha.
Praise hallelujah. Are we together? That is work.
Tuko pamoja?
He is not there to help you.
Hayuko kwa ajili ya kukusaidia, hapana,
No, no, no. Because he's a perfect what? Friend.
kwa sababu yeye ni rafiki mkamilifu.
So in your life, he be there seeing the wrong.
Kwa hiyo kwenye maisha yako atakuwepo akiangalia makosa yako,
He'll open the mouth when you do wrong. His mouth.
atafungua kinywa chake ukikosea,
Praise hallelujah. But when you do good and other stuff, he cannot be happy because he's a perfect.
lakini ukifanya mazuri na mambo mengine hawezi kufurahi, kwa sababu yeye ni mkamilifu, kazi yake ni kusahihisha.
His work is to collect. So in our life, people they have been leaving the company because they saw something is wrong.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu watu wanaondoka kwenye makampuni kwa sababu wameona kuna kitu hakiko sahihi,
Because they are not there to what? To help.
kwa sababu hawako pale kwa ajili ya kusaidia, wako pale kwa ajili ya kusahihisha.
They were there to collect. So in your life, as a Christian, our main prayer is to pray to have the right person.
Kwa hiyo kwenye maisha yako kama Mkristo, ombi letu kubwa ni kuomba kuwa na watu sahihi.
Some of you, you have a school.
Baadhi yenu mna shule, baadhi yenu na makampuni.
Some of you, you have company. Praise God. You have a company.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God. So all of us in our life, we need the right people.
Kwa hiyo yote sisi kwenye maisha yetu tunahitaji watu sahihi, na kati ya maombi ambayo Wakristo lazima tuombe ni mtu sahihi,
And among the prayer that a Christian you must pray is for the right person. Because the right person, when he's standing to help you, he knows one thing.
kwa sababu mtu sahihi akisimama kusaidia anajua kitu kimoja.
First of all, he's happy to see you succeeding.
Kwanza kabisa anafurahia kukuona ukifanikiwa, lakini mtu mkamilifu hawezi kufurahi akuone unafanikiwa,
But the perfect person, he cannot be happy to see you succeeding. Because seeing you don't deserve to be the place you are.
kwa sababu anaona ustahili kuwa mahali ulipo.
It's him you deserve.
Yeye ndiye aliyekuwa anastahili.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I mean, the perfect friend in your life, when you are married, he's going to your husband.
Na maanisha rafiki mkamilifu kwenye maisha yako, ukiolewa anaenda kwa mume wako, sidhani
I don't think this man was right for you.
kwamba huyu mwanaume alikuwa, huyu mwanamke alikuwa sahihi kwako.
Woman, this woman is right for you. I'm telling you, this woman was not right for you.
Nakwambia huyu mwanamke alikuwa sahihi kabisa kwako,
Because he's a what?
kwa sababu kazi yake yeye ni nani?
Perfect, right?
Kwa sababu yeye ni mkamilifu.
So he's seeing himself
Kwa hiyo anajiona yeye mwenyewe
in the best what? Position.
kwenye nafasi bora zaidi.
Many Christians, they have been crying,
Wakristo wengi wamekuwa wakilia,
being disappointed.
wakivunjwa moyo
With what? Friends.
na marafiki.
Praise hallelujah. With friends.
Sifu Mungu, haleluya. Na marafiki, watu ambao wanaushirika katika biashara.
Business partner. Praise hallelujah. We have seen a lot of marriage being broken.
Tumeona ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu ya kitu gani?
Because of what? Friend.
Kwa sababu ya marafiki.
We are praying, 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 praying.
Tunaomba na kuomba na kuomba, tunaomba, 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 lakini hatujui kwenye maisha yetu tunahitaji watu sahihi.
Praying, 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 praying. Praying, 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 praying. But we don't know. In our life, we need the right people. And the work of the right people is to see you succeeding.
Kazi ya watu sahihi ni kukuona wewe ukifanikiwa.
The work of the right woman in your life is to see you being happy.
Kazi ya mwanamke sahihi kwenye maisha yako ni kukuona wewe ukifurahi,
Is to see you being comforted.
ni kukuona wewe ukiwa na utulivu, kwa sababu ni sahihi, ni mtu sahihi.
Because he's a right. He's the right one. He will be there.
Atakuwa pale, atakuwa pale
She will be there. Morning up to evening.
asubuhi mpaka jioni, usiku na mchana, atakuwa pale, kwa sababu ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako.
Night up to day. He will be there. Because he's the right woman to your life. If you are asking God to give you a right woman, they give you a right woman.
Ukimwomba Mungu
To give you a right woman.
akupe mwanamke sahihi na akakupatia mwanamke sahihi, hakuna namna hiyo ndoa inaweza kuvunjika.
And they give you a right woman. There is no way that marriage can be broken. Never. Never.
Kama
Devil will try better he can.
shetani atajaribu kadiri ya jinsi atakavyoweza, hataweza kufanikiwa, kwa sababu mtu sahihi au mwanamke sahihi
He cannot succeed. Because the right person or the right woman In the life of man, no matter what happens, she will be there.
Katika maisha ya mwanaume, haijalishi nini kitatokea, atakuwepo pale.
But
Lakini
the perfect woman in the life of a man, he will be there waiting you are wrong.
mwanamke mkamilifu kwenye maisha ya mwanaume atakuwepo kwa ajili ya kusubiri makosa yako.
When you're wrong, he will warn you.
Ukikosea atakuona.
When you repeat,
Ukirudia tena,
I don't deserve to be with you.
sikustahili kuwa na wewe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
So himself is seeing a perfect.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anajiona kwamba ni mkamilifu.
So what do I mean?
Kwa hiyo inamaanisha nini?
I mean in our life, when we live, we need the right people.
Inamaanisha kwenye maisha yetu tunapoishi tunahitaji watu sahihi.
The right people.
Watu sahihi.
Not a perfect people.
Na sio watu wakamilifu.
Some of you are here.
Baadhi yenu mko hapa.
To the future, God will uplift you.
Siku zinazokuja Mungu atawainua.
Uplift you. He make you to have company and different business.
Atawainua. Atawafanya kuwa na makampuni na biashara mbalimbali.
But start a foundation of prayer now.
Lakini anzisha msingi wa maombi sahihi.
Now.
Sasa
Some of you, you have children.
baadhi yenu mna watoto.
You must pray on their behalf.
Lazima uombe kwa niaba yao.
Because in this world, you cannot walk alone.
Kwa sababu kwenye huu ulimwengu huwezi kutembea peke yako.
You cannot work alone.
Hauwezi kufanya kazi peke yako.
You cannot.
Hauwezi.
How can you have a company and do it yourself and you're an engineer, you're a builder, you're so? You cannot do that.
Unawezaje kuwa na kampuni na injinia mwenyewe na unawahitaji watu.
You need people. Right? You need people.
Unawahitaji watu.
You can't be an engineer after just you have a PhD or you have a, yes, or master's there.
Hauwezi kuwa mhandisi labda una PhD au una masters.
You cannot work alone.
Hautaweza kufanya kazi peke yako.
I don't need any friends. I don't need anybody.
Sihitaji rafiki, sihitaji mtu yeyote, kwa sababu rafiki wanaweza kaniharibu.
Because the friends, they may destroy me. No, you need people, but the right one.
Hapana, unawahitaji watu, lakini walio sahihi, watakaokuwa kwa ajili ya kusaidia.
Those will be there to help you. When you do the work from one of the company maybe, or you get the tender in government, or I mean, when you get a tender in the government,
Kama unafanya kazi kwenye kampuni moja, labda ukipata tenda serikalini
and they delayed to pay you, the right people, they will wait with you.
na wakachelewa kukulipa, watu sahihi watasubiri pamoja na wewe, hawezi kulalamika kwa sababu wanasikia maumivu yale yale unayosikia wewe.
They cannot complain because they are feeling the same pain that you are feeling. But the perfect people, they say, no, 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 no.
Lakini wakamilifu watasema hapana, hapana, hatuwezi kutembea na wewe, wataachana na wewe.
We cannot work with you. They will leave you. I don't know what I'm saying.
Je, mbona mtu anaelewa anachosema?
But the right people, when the government to delay to pay your money
Lakini watu sahihi, serikali ikichelewa kukulipa fedha zako
for the work that you did or that tender,
kwa kazi uliyoifanya au ile tenda,
then they will feel your pain.
wao watahisi maumivu unayohisi wewe, watayahisi, watakuwepo
They will feel it. They will be there waiting together with you.
wakisubiri pamoja na wewe,
Because in their eyes and their mind
kwa sababu kwenye macho yao na kwenye fahamu wao
is to see you receiving what you deserve.
ni kuona unapokea kile ulichostahili kupokea.
If you receive it, and even them they'll receive.
Ukikipokea, hata wao pia watapokea.
So we are being in a different circumstance.
Tumekuwa kwenye hali mbalimbali.
Sometimes we are saying devil.
Wakati mwingine tunasema ni shetani, tunasema ni shetani.
No, we are saying devil. No.
Hapana,
We don't pray before meeting people.
hatuombi kabla ya kukutana na watu,
We don't pray before accepting people to come in our life.
hatuombi kabla hatujawapokea watu kuja kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Very important.
Hili la muhimu sana.
The right people, they will carry your clothes.
Watu sahihi watabeba msalaba wako, watakusaidia kwa sababu wao ni watu sahihi kwenye maisha yako.
They will help you because they are right people in your life. You can't walk alone. You can walk alone. You can walk alone.
Unaweza kutembea mwenyewe,
You can have a company, walk alone.
ukawa na kampuni na ufanye kazi mwenyewe.
You're the same secretary,
Wewe ndio sekretari,
lecturer. You are there. HR, okay, HR.
ni HR uko pale,
You are the same accountant. You are the same engineer. You are there.
na wewe ndio engineer uko pale pale.
You know what I'm saying? Oh, you cannot do that.
Hauwezi kufanya hivyo, hauwezi kufanya hivyo.
You cannot do that. But you need the right people in every position.
Lakini unahitaji watu sahihi kwenye kila nafasi
Those who they will understand what you be going through.
watakaoelewa ambazo utakuwa unapitia, watasimama kwa ajili yako kukuona ukifanikiwa.
Those who will stand for you to see you succeeding. That is the life.
That's the pure life.
Hayo ndio maisha halisi.
Succeeding is not about praying only.
Kufanikiwa sio kwa habari ya kuomba tu.
Even if you pray hard, even if me I pray for you hard, and you have the perfect people, just know one thing, they will leave you alone.
Hata ukiomba kwa bidii, hata mimi nikikuombea kwa bidii na una watu wakamilifu, fahamu kitu kimoja, watakuacha peke yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Even if I will pray for you, I will pray for you.
Hata kama nitakuombea, nitakuombea ubarikiwe, iwe hivi na hivi,
You'll be blessed. So and so and so. Still, there is a kind of this prayer.
bado kuna maombi ya aina hii.
God,
Mungu,
I need the right people in my life.
ninahitaji watu sahihi kwenye maisha,
Those who can stand with me.
wanaweza kusimama
We can do the work together.
tukafanya kazi pamoja,
We can work in this company together.
tukafanya kazi kwenye kampuni hii pamoja.
When I'll be empty, they will understand that I'm empty.
Ninapokuwa sina kitu, watanielewa kwamba sina kitu.
Praise God. When I get the tender and the government, they will delay to pay my money.
Nikipata tenda na serikali watachelewa kulipa fedha yangu, watakuwa na mioyo ya uvumilivu kusubiri, kwa sababu wanajua kitu kimoja, furaha yao
They will have the patient heart to wait it. Because they know one thing, their joy is to see me receiving what I deserve.
ni kuniona nimepokea ninachostahili kupokea.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, it's just clear.
Biblia inatuambia, iko wazi kabisa, Yonathan
Jonathan, he was a right friend to a David.
alikuwa rafiki sahihi kwa Daudi na sio mkamilifu.
Not perfect. He was what? Right what? Right friend.
Alikuwa rafiki sahihi.
Why he was the right friend?
Kwa nini alikuwa rafiki sahihi?
Because he knew one thing, as I said.
Kwa sababu alijua kitu kimoja kilichosema.
The character of the right friend in your life is to see you succeeding.
Tabia ya rafiki sahihi kwenye maisha yako ni kukuona ukifanikiwa.
The character of the right friend in your life.
Tabia ya rafiki sahihi.
Praise God. But the character of a perfect friend,
Lakini tabia ya rafiki mkamilifu, rafiki mkamilifu
his character is to see himself in opposition.
tabia yake ni kujiona yeye katika nafasi yako wewe.
So if you're boss of the company, when you look at you,
Kwa hiyo kama wewe ni bosi wa kampuni, akikuangalia
say, this is bothering me. Because of the way he is, he's not deserved to be in this company.
atasema huyu kwa jinsi ninavyomuona hastahili kuwa kwenye kampuni hii.
He can teach even to run the company.
Anaweza akakufundisha hata namna ya kuiendesha kampuni, hata kama wewe ndiye mmiliki wa hiyo kampuni.
Even if you're the owner of the company. You are the owner of the company.
Wewe ndio mmiliki wa kampuni.
A perfect friend, he wants to teach you.
Rafiki mkamilifu anataka kufundisha, na wewe ndio mmiliki wa hiyo kampuni.
And you are the owner of what? The owner of the company. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unapata anachosema.
It's there.
Yuko pale.
You are the owner of the company.
Wewe ni mmiliki wa kampuni.
He'll be there teaching you.
Atakuwa pale kukufundisha,
Teaching you.
kukufundisha.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Teaching you.
Kukufundisha.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
when Jesus and his disciples, they were on the journey.
Yesu na wanafunzi wake walikuwa safarini,
They reached somewhere, they sit.
wakafika mahali fulani, wakaketi,
And Jesus, he started telling his disciples
na Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake
about what is coming to his future.
kwa habari ya kile ambacho kinakuja kule mbeleni, kwamba atasalitiwa, watamchukua na watamuua,
That he will be betrayed, they will take him, they will kill him, he will die. After 3 days, he rose again.
atakufa, na baada ya siku tatu atafufuka tena.
But there was a perfect person.
Lakini kulikuwa na mtu mkamilifu, na hakuwahi kujua kama yeye ni mkamilifu.
And he has never knew that he's a perfect person. He picked Jesus. He said, you cannot die.
Akamchukua Yesu akamwambia, hautakufa.
No, who told you?
Hapana, nani amekwambia?
Who? His name is Peter.
Jina lake alikuwa ni Petro.
He could say, no.
Akasema hapana,
You are telling about you're going to die.
unatuambia utakufa.
Yet Jesus, he was a leader of that team.
Wakati Yesu alikuwa kiongozi wa ile kundi, alikuwa ni kiongozi.
He was a leader. So he was talking what he was seeing.
Kwa hiyo alikuwa anazungumza anachokiona.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa anachosema hapa.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
But Peter, because the perfection spirit was driving him,
Lakini Petro, kwa sababu kuna roho ya ukamilifu ilikuwa inamwendesha,
so he started collecting Jesus.
akaanza kumsahihisha Yesu.
Jesus, he said, go back,
Yesu akasema, rudi nyuma we shetani.
you devil. Praise hallelujah. Why?
Kwa nini?
Because who love to die?
Kwa sababu ni nani anayependa kufa?
Nobody love to die.
Hakuna anayependa kufa.
So I'm telling you what I'm seeing, what I saw when I was praying.
Kwa hiyo nawaambia ninachokiona, nilichokiona nilipokuwa naomba, kazi yako kama Petro ni kunitia nguvu,
So your work as a Peter is to strengthen me.
Is to strengthen me.
ni kunitia nguvu
Praise hallelujah. But not to say no.
na sio kusema hapana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
When you are going back home,
Unaporudi nyumbani,
among the prayer to pray,
kati ya maombi unayopaswa kuomba,
pray better you can
omba vizuri kadiri uwezavyo
to the life of your child,
kwenye maisha ya watoto wako,
your house.
nyumba yako.
God,
Mungu,
whether I live or die,
iwe naishi au nitakuwa nimekufa,
this is my prayer before you.
haya ni maombi yangu mbele zako.
My prayer cannot be in vain
Maombi yangu hayawezi kupotea
because of the God who hears our prayer.
kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi yangu.
I have my kids.
Ninao watoto wangu,
I don't want them to be in destruction.
sihitaji waingie katika uharibifu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
God, hear my prayer.
Mungu, sikia maombi yangu,
Because you have heard the prayer of Hannah.
kwa sababu uliyasikia maombi ya Hana,
You have heard the prayer of Ibrahim.
ulisikia maombi ya Ibrahimu,
You have heard the prayer of King David.
ulisikia maombi ya Mfalme Daudi.
Help my kids.
Wasaidie watoto wangu,
Give my kids a good and the right people.
watu wazuri na watu sahihi, kwa sababu watu sahihi watakuwa pale kuhakikisha watoto
Because the right people, they will be there to make sure your children, your sons, they are succeeding.
wako wanafanikiwa,
Because they are right.
kwa sababu ni watu sahihi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.